Kweli? Wewe. Sisi sina furaha. Hivi unajua mtu akipiga hivi unajua ni furaha.
Baby bwana, hizo kelele watu watasikia.
Naomba nikutekenye.
Ah, bwana sitaki.
Wewe.
Bwana sitaki.
Wewe.
Bwana baby sitaki.
Bibi wewe.
Bwana baby nini? Oh.
Alafu mimi napenda unavyoshtuka. Wewe.
Baby unajua nini? Yaani muda mwingine natamani hata nimalize chuo sasa hivi.
Chuo, unataka kumaliza mapema? Nitaongea na mwalimu mkuu.
Nakumisi.
Utamaliza hata kesho.
Baby nakupenda.
Wow. Bibi.
Habari zenu?
Fresh mambo.
Shikamoo bro.
Huyu nani?
Ah, huyu kakaangu rafiki yake.
Ana noma.
Amna. Baby, hiyo mibusu yako imezidi.
Sikiliza. Unajua hakuna kitu kizuri katika maisha kama busu. Umeelewa?
Jamani.
Hivyo hivyo.
Nakupenda.
Kweli. Alafu kitu ambacho mimi nakupendea, cha kwanza upendi losheni. Upendi wigi.
Asante.
Hiyo kwa sababu ya kuepusha gharama.
Kwa baby unaogopa gharama.
Aha.
Oya vipi? Naelekea wapi?
Safi na mimi.
Hapo kati hapo mdogo wako yupo mtaa kati hapo. Na kijamaa chake cha vinywele vinywele kile.
Kijamaa gani? Nani Antusa?
Eh, ndio mdogo wako.
Yuko na nani?
Yupo kijamaa cha vinywele vinywele kile, sina kijua kishikaji kile. Wamekaa chini hapo.
Wako sehemu gani?
Hapo kati hapo mtaa kati hapo. Wewe mwangalia hapo utamuona. Mimi sitaki kuonekana mbea.
Sasa unaenda wapi? Unaelekeza vizuri unaondoka maana yake nini?
Kuonekana mbea bwana mimi.
Eh?
Sitaki kuonekana mbea.
Sasa usionekane mbea kivipi na kata ndio umekuja kunihadisia hapa.
Mama yangu. Nye! Mwajuma! Mama yangu. Sasa mbona hao mbwa ndio wanakuja? Hapo wenyewe watafunguaje jamani mimi? Yaani mimi au jamaa akija wewe. Bless. Sikiliza. Yaani mimi kiukweli roho yangu iko mikononi mwako. Muda wote unaweza ukaniua. Na sijui nitajibuje kwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli mimi nilikuwa natembea na mdogo wako. Ila hatujai kulala sehemu hii moja. Mimi kweli yule binti nilikuwa natembea naye. Nimetembea naye Buguruni. Umeelewa? Nikaenda naye Ubungo Kimara. Sijai kufanya naye kitu chochote. Ila blaza, mimi nimeamua kumsaidia tu. Mimi nilikuwa namsaidia nauli ya kwenda shule. Blaza, Kiukweli ni yatima. Hapo unaponiona sina mbele wala nyuma. Blaza, kiukweli mimi sina kikubwa zaidi nilichokifanya kibaya ni kutokuja kujitambulisha kwenu. Blaza, ukiniua utakuwa umekosea. Blaza, na mtu akimuua mwenzake ni dhambi. Blaza, ambapo hilo inataka kutoka, sina lolote. Blaza, utakuwa umenisamehe. Blaza kanielewa. Afu hao utakuja ufanye kitu cha ajabu, yaani wanafunga geti kweli. Nyie hey! Hivyo hivyo niliki sauti ya gharama kaishira baba hivi hata kama akiweza itakuwa ina quality. Hey! Hivyo hivyo wanakwambia hivi, endelea kufuatilia chaneli ya Malima D TV. Hivyo hivyo wanakwambia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pap, bila kusahau kulike na kucomment. Hivyo hivyo.